Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Misa ya kuomboleza wahanga wa mashambulizi ya risasi Marekani yafanyika, viongozi wakemea matamshi ya chuki na ubaguzi wa rangi. China yaonya waandamanaji Hong Kong, maafisa wasema kunyamaza sio unyonge. Marhaba popote ulipo mtazamaji, asante kwa kujumuika nasi. Karibu kwenye Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Jina langu ni Kenneth Bwire. Waombolezaji katika mji wa ElPaso, Texas wameandaa sala kwa ajili ya watu waliokufa kutokana na shambulizi la risasi katika duka la Walmart Texas Jumamosi lililokuwa na watu 21 ambao wote waliuawa. Hafla hiyo imefanyika katika shule ya sekondari kwa heshima ya mmoja wa wanafunzi aliyekuwa akisoma shuleni hapo ambaye ni miongoni mwa waliouawa. Javier Amir Rodriguez mwenye umri wa miaka 15 alikuwa anajitayarisha kuanza mwaka wa pili wa masomo katika shule hiyo ya Horizon alipouawa na mtu aliyejihami kwa bunduki katika kile kimetajwa kama uhalifu wa chuki.
I still struggle to wrap my head around the idea that Javier and all of his youth, love, and passion for life are no longer with us.
Sijaamini kwamba Javier na ujana wake, upendo na bidii yake katika maisha ameondoka. Kila aliyekuwa karibu naye alitambua bidii yake. Tabasamu yake ilimpa matumaini kila aliye karibu naye.
His positive energy was felt by all of those around him.
Aliyekuwa mwakilishi wa Texas katika baraza la Congress ambaye sasa ni mgombea urais Beto O'Rourke aliwahutubia waombolezaji.
Face of intolerance, hatred, and violence,
Licha ya ukosefu wa kustahimiliana, chuki na vurugu, jamii hii inakuja pamoja na kuonyesha kuungana katika hali ambayo haijawahi kuonekana humu nchini au duniani.
this community is coming together and displaying an extraordinary strength that I don't think that this country.
Rais Donald Trump anatarajiwa kutembelea ElPaso kesho baada ya kuzungumzia mashambulizi hayo Jumatatu mchana.
In one voice, our nation must condemn racism.
Kwa sauti moja, taifa letu linabidi kulaani ubaguzi, kutostahimiliana na wazungu wenye sera kali za kizalendo. Nadharia hizi mbovu lazima ziangamizwe. Chuki haina nafasi hapa Marekani.
Mshukiwa wa mauaji hayo, kijana mwenye umri wa miaka 21 Patrick Crusius, anadaiwa kuandika ujumbe ukikosoa mwingiliano wa watu mbalimbali bila kujali rangi yao ya ngozi. Baadhi ya ripoti zinasema aliambia polisi kwamba alilenga kuua raia wengi kadri ya uwezo wake, na waendesha mashtaka wanasema mshukiwa huenda akahukumiwa kifo katika kesi wanayotaja kuwa ugaidi wa ndani ya nchi. Raia wa Mexico 18 ni miongoni mwa watu waliouawa. Raia wa Mexico huvuka mpaka kila mara na kununua bidhaa za matumizi katika duka la jumla la Walmart Texas, na rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ametoa wito kwa bunge la Marekani kubuni sheria kali dhidi ya umiliki wa bunduki. China imetoa onyo kali kwa waandamanaji wa Hong Kong na kusema itawaadhibu vikali wahalifu wanaozua vurugu na wale wanaochochea kufanya vurugu hizo. Msemaji wa ofisi ya baraza la mawaziri inayohusika na masuala ya Hong Kong na Macau, Yang Guan, amesema wanaocheza na moto wataangamia kwa moto. Yang hakueleza moja kwa moja uwezekano wa jeshi la China kuingilia kati kuvunja maandamano ya Hong Kong, lakini amesema polisi wa Hong Kong na serikali wana uwezo wa kutosha kurejesha hali ya utulivu. Yang amesema serikali imejizuia kutumia nguvu kuvunja maandamano na kwamba watu wasifanye maamuzi mabaya na kufikiria kwamba serikali imeshindwa kukabiliana na hali na wala sio wanyonge kufanya hivyo. Ameelezea kwamba Beijing inaendelea kumsaidia mkurugenzi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam na juhudi zozote za kumlazimisha kujiuzulu hazitafaulu. Onyo hilo limetolewa kufuatia wiki kadhaa za maandamano barabarani ambayo yamepelekea mgomo wa kote mjini Hong Kong Jumatatu uliotatiza shughuli kote nchini humo. Mvutano kati ya kundi la Kiislamu la Washia na serikali nchini Nigeria unaendelea kuongezeka baada ya mahakama kutoa ruhusa hivi karibuni kuwa kundi la Islamic Movement of Nigeria IMN litambuliwe kama kundi la kigaidi. Vurugu mbaya zilitokea kwenye barabara za Abuja mapema mwezi uliopita baada ya maafisa wa usalama Kukabiliana na kundi la IMN lililotaka maafisa kumwachilia huru kiongozi wao Ibrahim El Zakzaky ambaye amekuwa akizuiliwa tangu machafuko mabaya yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa mwaka 2015 licha ya mahakama kuamuru aachiliwe huru. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Abuja, Timothy Obiezu.
Wasichana wawili na mvulana mmoja ni miongoni mwa zaidi ya Waislamu 350 kutoka jamii ya Shia waliouawa katika machafuko ya mjini Zaria Disemba 2015. Walikuwa wanachama wa kundi la Kiislamu la Islamic Movement of Nigeria IMN, kundi lenye serikali wanaotaka matumizi ya sheria za Kiislamu nchini humo. Ghasia zilizuka kati ya wanachama wa kundi hilo pamoja na wanajeshi wa serikali baada ya wanachama wa kundi hilo kujaribu kuzuia msafara wa jeshi la serikali. Dauda anakumbuka vyema jinsi wanajeshi walivyofanya msako mkali dhidi ya wanachama wa IMN wakiwashutumu kwa kujaribu kumuua mkuu wa jeshi la Nigeria.
Suka bani saƙonni akan cewa idan na ci gaba da kiran su ban ji su ba, to an kashe su.
Nilipigiwa simu na binti yangu kwamba wanajeshi walikuwa wamempiga risasi tumboni na dada yake amepigwa risasi kichwani na kuchomwa moto kwa nyumba ya kiongozi wa IMN alikokuwa amejificha.
To har daga ƙarshe dai sun kira aka ce an harbi Nusaiba a ƙirji, ita kuma Aisha an harbe ta a kai.
Na siku chache baadaye maafisa walimkamata kiongozi wa IMN Ibrahim El Zakzaky pamoja na mke wake, na wamekuwa wakiishikiliwa kizuizini tangu wakati huo licha ya mahakama kuamua kwamba waachiliwe huru. Wafuasi wao wameendelea kuandamana mara kwa mara na msako wa maafisa wa usalama umesababisha vifo vya watu wengi. Abdullahi Musa ni kiongozi wa mawasiliano na habari wa IMN, anaishutumu serikali kwa kile anachosema ni hatua za kujaribu kumuua kiongozi wao.
This government doesn't want to free Sheikh Ibrahim Zakzaky.
Hii serikali kumwachilia huru Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanataka kumuua.
They want him dead. As they try killing him in his house, God did not allow them.
Jinsi walivyojaribu kumuua akiwa nyumbani kwake, Mungu hakuwaruhusu kumuua na sasa wanaendelea kumzuilia gerezani.
Now they keep him in their custody.
Polisi wanalilaumu kundi hilo kwa kuleta vurugu nchini Nigeria.
We've seen protesters attack,
Tumeona waandamanaji ambao hata hawajawachokoza polisi wakishambuliwa na maafisa wa usalama ambao wanafanya kazi rasmi ya serikali.
carry out unprovoked attack on law enforcement officers.
Zakzaky anakabiliwa na mashtaka ya mauaji kuhusiana na kifo cha mwanajeshi wakati wa vurugu za mwaka 2015. Ni mwanzilishi wa kundi la IMN mwaka 1970 baada ya mapinduzi ya Iran. Kundi hilo sasa linadai kuwa na wanachama milioni 2. Naye mkurugenzi wa shirika la kufuatilia usalama nchini Nigeria, Garba Abari, anasema hatua ya wanachama wa kundi hilo kukabiliana na wanajeshi ni kinyume cha sheria.
They have become like a law unto themselves.
Wamejifanya kama wao wenyewe ni sheria.
In Zaria, where their political stroke, spiritual leader used to live.
Katika sehemu ya Zaria ambapo kiongozi wao wa kidini alikuwa akiishi, wamekuwa wasumbufu kwa umma. Hakuna serikali yenye uadilifu inaweza kuruhusu vitendo kama wanavyofanya wakati wanavunja sheria.
Spiritual leader used to live.
Polisi nchini Nigeria wanalilaumu kundi la IMN kwa kuendeleza vurugu na machafuko nchini humo. Hivi karibuni mahakama moja nchini Nigeria ilitoa ruhusa kwa serikali kulitambua kundi la IMN kama kundi la kigaidi na hivyo basi kuendelea kusababisha wasiwasi mkubwa baada ya kundi hilo kupinga kabisa utambuzi huo. Wafuatiliaji wanatarajia machafuko zaidi pamoja na vifo kutokea nchini humo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Uganda imeanza jaribio lake kubwa kuliko yote la chanjo ya kuzuia Ebola, afisa mmoja alisema Jumatatu, huku kukiwa na wasiwasi kwamba ugonjwa huo unaweza kuenea nchini humo kutoka nchi jirani ya DRC. Uganda imekuwa katika hali ya tahadhari tangu watu wawili waliokuwa katika familia moja kufariki nchini Uganda baada ya kuingia kutoka Kongo. Mtu mwingine watatu alifariki baada ya kurudi Kongo. Ebola imeua watu zaidi ya 1800 nchini Kongo tangu ilipuke mwaka mmoja uliopita. Rwanda, ambayo pia inapakana na Kongo na Uganda, iko katika hali ya tahadhari baada ya ugonjwa huo kuingia katika mji mkubwa wa Goma uliopo mpakani.
Mvutano baina ya Marekani na China uliosababisha bei katika soko la hisa kupungua thamani Marekani unaendelea kuleta athari kote duniani baada ya hisa za India nazo kupata hasara kubwa hivi leo. Soko la hisa la Nikkei huko Japan lilipoteza pointi 135 kufunga siku, wakati soko la Shanghai China lilipungua kwa pointi 40. Mauzo katika masoko ya hisa Asia yalisababishwa na uamuzi wa China kuruhusu thamani ya fedha yake kushuka hadi kiwango cha chini kuliko vyote katika kipindi cha miaka 11 iliyopita na kusababisha Rais Donald Trump wa Marekani kuishutumu China kwamba inafanya mchezo mchafu katika thamani ya fedha. Kwa kupunguza thamani yake ya fedha, China inawapa wafanyabiashara wake kupata bei bora katika masoko ya nje. Rais Donald Trump wa Marekani ameamrisha kuzuia mali zote za Venezuela zilizopo nchini Marekani, ikiwa ni hatua kali kuliko zote dhidi ya serikali ya Rais Nicolas Maduro. Serikali ya Venezuela haijatoa jibu lolote mpaka sasa. Hata hivyo, Maduro hapo awali alipinga matamshi ya Trump kuwa anatafakari hatua za kibiashara na usafiri dhidi ya Venezuela. Russia na Cuba tayari zimetuma vikosi kuisaidia Venezuela endapo itakuwa muhimu. Marekani ilikuwa nchi ya kwanza kumtambua kiongozi wa upinzani Juan Guaido kama kiongozi halali wa Venezuela baada ya kutumia madaraka ya kikatiba kama kiongozi wa bunge la nchi hiyo kutangaza kuwa utawala wa Maduro haukuwa halali. Maelfu ya watu wameondoka katika mji wao huko Siberia, Russia, baada ya milipuko kadhaa katika ghala ya silaha ya kambi ya jeshi na kusababisha watu wasiopungua 8 kujeruhiwa. Shirika la habari la TASS limeripoti hata hivyo kuwa mwanajeshi mmoja ameuawa na watu wengine 8 kujeruhiwa katika tukio hilo la Jumatatu. Maafisa wa eneo hilo wametangaza hali ya dharura kwa eneo zima kuzungukia mji wa Achinski katika jimbo la mashariki la Krasnoyarsk huko Siberia.
Na habari nyingine zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Ukosefu wa ajira Afrika Kusini umefikia kiwango cha juu kabisa katika kipindi cha miaka 16 na kufikia asilimia 29 kwa mujibu wa taasisi ya takwimu ya kitaifa. Hali hii inatokea licha ya ahadi iliyotolewa na Rais Cyril Ramaphosa kwamba ukosefu wa ajira ni suala ambalo angelipea kipaumbele katika utawala wake. BMJ Muriithi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell.
Lucky Nonyane ni fundi wa mabomba ya maji na mkaguzi wa ujenzi mwenye ujuzi wa miongo miwili. Lakini siku hizi ambapo uchumi wa Afrika Kusini unaendelea kukabiliwa na changamoto za ukosefu wa ajira, hana bahati. Kila siku Nonyane hushinda nje ya duka hili la chuma mjini Johannesburg akitafuta kazi.
I've got like 1 month, I mean, without a job. And then I have to come here, look for a job, go home, and then expecting I'm going to find something at the end of the day.
Nimekaa karibu mwezi mmoja bila ya kazi, halafu inanibidi nije hapa kutafuta kazi na kurudi nyumbani nikitumai kwamba nitapata kazi ya kufanya, lakini siku inaisha bila kupata chochote, halafu kesho yake unatumia pesa kurudi tena hapa.
But well, then at the end of the day, you can't get a job or something. And then
Afrika Kusini ina historia ndefu ya ukosefu wa ajira, lakini maafisa wa serikali walisema mwishoni mwa mwezi Julai kwamba ukosefu wa kazi umevunja rekodi na kufikia asilimia 29 ndani ya kipindi cha miaka 16. Wakati wa kipindi cha kampeni, rais wa sasa Cyril Ramaphosa aliahidi kwamba ukosefu wa ajira ni swala ambalo angelipea kipaumbele katika utawala wake.
At the center of our manifesto is really a plan to create many more jobs and ensure that all workers can earn a decent living.
Uongozi wetu unalipa kipaumbele suala la kubuni nafasi nyingi zaidi za kazi na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wanapata malipo ya kuwawezesha kuishi maisha bora. Tunaishi katika nchi ambazo zaidi ya watu milioni 9 hawana kazi.
We live in a country by the
Sasa takwimu hiyo hiyo ni sawa na zaidi ya watu milioni 10 wasio na ajira. Lakini Azar Jammine, mchumi mkuu katika kampuni ya Econometrics, anasema Ramaphosa alikuwa anakabiliana na mazingira magumu.
There was a entry into the job market of almost 600,000 on a year-on-year basis.
Kukiwa na watu 600,000 wanaoingia katika soko la ajira kwa msingi wa mwaka mmoja hadi mwingine, hiyo inamaanisha kwamba idadi ya watu wanaomaliza shule au kuhitimu kutoka vyuoni ni kubwa zaidi ya ile ambayo uchumi unaweza kustahimili.
And that means that the number of people who are leaving school or qualifying from college and entering the job market far exceed.
Jammine anasema kwamba juhudi za Ramaphosa za kushughulikia changamoto ya ukosefu wa nafasi za ajira zinadumazwa pia na maswala kama vile migawanyiko ndani ya chama kinachotawala cha ANC na ufisadi wa viwango vya juu serikalini, ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu.
Lakini mambo yote hayo hayawaridhishi wanaotafuta ajira kama vile Nonyane anayesema hana tena subra kwa sababu maisha yamekuwa magumu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Misa ya kuomboleza wahanga wa mashambulizi ya risasi Marekani yafanyika, viongozi wakemea matamshi ya chuki na ubaguzi wa rangi. China yaonya waandamanaji Hong Kong, maafisa wasema kunyamaza sio unyonge. Hii ni Sauti ya Amerika VOA. Unaweza pia kutazama matangazo haya kupitia YouTube pamoja na kwenye wavuti wetu www.voaswahili.com. Korea Kaskazini imesema mafunzo ya kijeshi ya pamoja kati ya Marekani na Korea Kusini yanavunja makubaliano yaliyoafikiwa kati ya nchi hizo mbili na Korea Kaskazini. Runinga ya Korea Kusini KRT imemnukuu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje akisema kwamba Korea Kusini italazimika kutafuta mbinu mpya iwapo Korea Kusini na Marekani zitaendelea na mafunzo ya kijeshi ya pamoja yanayochukuliwa na Korea Kaskazini kuwa ya uadui. Mapema leo, mkuu wa jeshi la Korea Kusini amesema kwamba silaha zinazokisiwa kuwa makombora mawili ya masafa mafupi yamerushwa kutoka karibu na pwani ya magharibi ya Korea Kaskazini, umbali wa kilomita 125 kutoka kusini magharibi mwa Pyongyang katika mkoa wa Hwanghae Kusini. Hii ni mara ya nne kwa Korea Kaskazini kurusha makombora tangu Julai 25. Korea Kaskazini imelalamika mara kadhaa kwamba mafunzo ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini yanakiuka ahadi ya Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Matumaini ya binadamu kuishi maisha yenye mafanikio na furaha hupotea pale anapokumbana na changamoto maishani kama vile mahakama inapomhukumu kifo kwa kunyongwa. Kwa Wilson Kinyua, rais wa Kenya, hukumu ama raia wa Kenya kunradi, hukumu ya kunyongwa iliweza kumpotezea matumaini katika maisha yake na ndoto ya kuishi kwa furaha katika siku za usoni, lakini amerudi na kuonyesha matumaini. Hubbah Abdi amefanya mazungumzo na Kinyua aliyekuwa mfungwa katika gereza la Kamiti na hii hapa ripoti yake.
While that is there, that order is there, bado wanaendelea
Kama ilivyo kwa watu wengi, Wilson Kinyua alikuja jijini Nairobi mwaka 1998 akiwa na ndoto ya kuboresha maisha yake. Alikuwa tayari kujiunga na chuo kikuu kwa masomo ya uhasibu. Ilikuwa mara yake ya kwanza jijini Nairobi, na muda mfupi baada ya kukanyanga ardhi ya Nairobi, maisha yake yakabadilika kwa namna asivyotarajia. Fumba fumbue, alijikuta katika mikono ya polisi kwa madai ya wizi wa kimabavu.
Nilikutana na crossfire kati ya gangsters and cops. Wakati walikuwa na exchange, nikajikuta tu kwa crossfire na kila mtu akaanza kutorokea maisha yake, kila mtu, kwa sababu kulikuwa na human traffic. So tulipokuwa tunatoroka, watu watatu walijeruhiwa na mimi nilikuwa baadhi ya hawa watu watatu. Zote tulishikwa na tukapelekwa Kenyatta Hospital tukiwa chini ya ulinzi na tumewekwa handcuff Kwamba sisi ni suspects.
Wilson alijikuta amejumuishwa kwenye genge la uhalifu bila kujua. Kutahamaki, siku chache baadaye yuko mahakamani anakabiliwa na mashtaka ya wizi kwa kutumia nguvu. Hakimu alimtia Wilson hatiani na kumpa hukumu ya kifo kwa kunyongwa.
Nilipoteza appeal zangu zote ya High Court na Court of Appeal, ambayo koti ya mwisho ya Court of Appeal ndio unapewa wakili na state ambaye anakuja baada ya kupoteza kesi katika Law Court, kupoteza kesi katika rufaa ya kwanza na rufaa ya pili, anakuja kufanya nini wakati foundation ya kesi ishaharibika? So hivyo ndio nilipoteza kesi na nikaweza kupelekwa katika mahali panaitangwa death chambers. Death chambers ni mahali unakaa ukisubiri siku yako ya kukutana na the hangman.
Gerezani Kinyua alikuwa katika eneo la wanaosubiri kunyongwa, karibu na sehemu ambapo wafungwa walinyongewa, na kila alivyozidi kusubiri siku ya kunyongwa ndivyo alivyoathirika kimawazo.
Na hiyo mambo inakuletea kitu inaitwa psychological torture. Utapitia pale, ujui ni siku gani, ujui ni wakati gani, ni masaa gani, na unaishi hivyo. Nilikaa katika hiyo hali for 11 years and 11 hours.
Hata hivyo, hatua ya aliyekuwa rais wa zamani Mwai Kibaki kuondosha hukumu ya kifo hadi maisha gerezani ilimpa matumaini ya kuanza upya kujenga maisha yake.
11 hours. I want to go beyond that. Clear my, kujiondolea lawama
Kinyua alianza kusomea sheria akiwa gerezani, na baada ya kumaliza masomo yake ya diploma na chuo kikuu cha London, Kinyua alifungua upya kesi dhidi yake na wafungwa wengine na kutetea hukumu ya kifo iliyopewa kuwa haikufaa kisheria, na hatimaye wakashinda kesi hiyo.
Hiyo ndio nilimaliza mwaka. Death penalty ni kitu tunaitaga straight death. Nilipewa 1.5 hour kuprosecute hiyo kesi yetu. So nikafanya written and oral submissions for 1.5 hours. Nikaprosecute hiyo matter, and in 2016 ndio uamuzi ukatoka katika Joseph Kaberia Kainga and 11 others. Hiyo ndio ile kesi iliprosecutiwa na Justice Kimaru, Justice Lesiit and Justice Mutuku, na wakasema kwamba, wakadeclare kwamba mandatory death sentence is unconstitutional.
Na hatimaye mahakama mwaka huu mwezi Machi kaamuru Kinyua na wenzake waachiliwe. Baada ya kupitia masaibu gerezani, Kinyua hana nia ya kuishtaki serikali ya Kenya bali nia ya kuleta mabadiliko katika idara ya gereza, huku akisubiri kuhafili na shahada ya sheria mwaka huu kutoka chuo kikuu cha London ili aanze masomo katika chuo cha sheria nchini Kenya.
Elekezwe na katiba yetu kwamba ni wapi katiba imevunjwa ama ni wapi katiba inafaa kuwa tukasaidiwa.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
So all those offenses.
Serikali ya China inatumia teknolojia mpya kufuatilia maisha ya watu katika eneo linalojulikana na kujitawala la Xinjiang Uyghur. Hayo ni kwa mujibu wa Jewher Ilham, mtoto wa mchumi na msomi mashuhuri wa Kiuighur. Ilham Tohti, uchunguzi wake unakuja huku kukiwa na ripoti kwamba serikali ya Marekani inatafakari kuwekwa vikwazo dhidi ya shirika la China linalofanya uchunguzi kwa video kwa ajili ya jinsi inavyotumika dhidi ya watu wa kabila la Uyghur kwenye kambi za muda. Aida Isa anasoma ripoti kamili.
Zaidi ya Waislamu milioni 1 wa Kiuiga wamezuiliwa kwenye kambi. China inasema hivyo ni vituo vya elimu, lakini wakosoaji wanasema kambi hizo zimelengwa kufuta imani za kidini na imani za watu wa kabila la Wiga. Watetezi wa haki za Wiga kama vile Ilham Tohti wamezuiliwa. Msomi huyo mashuhuri amefungwa kifungo cha maisha tangu mwaka 2014 baada ya kushutumiwa na serikali ya China kwa kutaka kuigawa nchi. Lakini mwanawe Jewher Ilham anasema babake hajawahi kamwe kuwa mtu mwenye ghasia au kutaka kutenganisha nchi. Anahofu hatowasikia tena wanafamilia wake kwa vile amethubutu kuzungumza. Ilham anasema maisha ya kila siku huko Xinjiang yanachunguzwa sana.
A personal acquaintance of mine visited Uyghur region a year ago, and she said when she
Rafiki yangu alitembelea eneo la Uyghur mwaka uliopita na akasema kuwa alipita kwenye kituo cha ukaguzi na akaona picha takriban 8 zake zikimwonyesha akiwa kwenye sehemu mbalimbali za mji.
passed the checkpoint, she saw at least 8 images of her showing on the screen were in different locations of that city. This is absurd.
Hakuna uhuru wa kufanya lolote bila kufuatiliwa.
There's no privacy at all.
Marekani inatafakari vikwazo thabiti dhidi ya kampuni ya uchunguzi wa video ya Hikvision kutokana na kuhusika kwake katika kambi za uzuizi za Uyghur.
There are bills in Congress where people are putting forward ideas of various other entities as well.
Kuna miswada bungeni ambapo watu wanaweka pamoja fikra zinazohusisha taasisi nyingine pia, lakini hususan kumekuwa na wasiwasi juu ya kampuni hii ya Hikvision.
But there's been particular concerns thus far on Hikvision by the U.S. government.
Ilham anasema anaunga mkono hatua zilizochukuliwa dhidi ya mashirika yanayosaidia kambi za uzuizi wa Wawiga kufanya kazi.
No matter food company, technology company, camera company, no matter what company it is, whether if it's a new one, a big one, a small one, as long as it's contributed for creating a larger concentration camp, then I don't support it to exist.
Hata kama ni kampuni ya chakula au teknolojia au kamera, haijalishi kama ni mpya au ni kubwa au ndogo, bora tu wamechangia katika kuendesha kambi hizi, basi siunge mkono uwepo wao na ninahimiza serikali ya Marekani kuzisusia.
I encourage U.S.
Hata hivyo, Beijing inakana tuhuma za ukiukaji wa haki za kidini.
Tunaitaka Marekani kuacha kutumia suala la dini kuingilia masuala ya mataifa mengine na kuangalia vizuri sera na msimamo wa China kuhusu dini na uhuru wa kuabudu.
Rais wa Marekani Donald Trump alikutana hivi karibuni na Ilham na waathiriwa wengine wa manyanyaso ya kidini kwenye White House. Marekani pia inatafakari kuweka vikwazo dhidi ya maafisa wa China kwa ajili ya utendaji mbaya kwa Waislamu wa Wawiga. Aida Isa, VOA, Washington.
Tuangalie masuala ya afya. Programu ya kupima na kutibu virusi vya ukimwi inaleta matokeo mazuri nchini Botswana baada ya nchi hiyo ya kusini mwa Afrika kutoa takwimu zinazoonyesha kupungua kwa maambukizi katika jamii zilizoshiriki. Lakini Botswana bado ni moja ya nchi ambazo viwango vya maambukizi ya virusi viko juu ulimwenguni, kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni uliofanywa kwa ushirikiano wa nchi hiyo na taasisi ya AIDS ya Harvard. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Tlotlo Moilwa mwenye umri wa miaka 21 alizaliwa na virusi vya ukimwi na kuwa yatima akiwa na miaka 10 baada ya kuwapoteza wazazi wote wawili kutokana na virusi vya ukimwi. Lakini kwa msaada wa programu ya Botswana ya tiba ya ARV, Moilwa yuko salama.
There are programs that are out there that are given.
Zipo programu ambazo wanapewa watu walioathirika na virusi. Ninachoweza kusema kuhusu serikali yetu ni kwamba inatusaidia sana. Siku zote wapo kutusaidia.
Moja ya programu zilizopo ya kupima na kutibu imeonyesha kuongezeka kwa uwezo wake wa kuangamiza virusi na asilimia 30 ya kupungua kwa maambukizi mapya katika jamii 15 ambako imefanyika. Kupima na kutibu ni programu iliyoanzishwa mwaka 2016 kwa msaada wa Marekani, mpango wa dharura wa kusaidia kupambana na ukimwi ujulikanao kama PEPFAR ambao unatibu waathirika wote. Jambo muhimu lililosaidia kufanikiwa kwa programu hiyo ni wafanyakazi wa afya ya jamii kuhakikisha kila mwathirika anakwenda kupata matibabu.
Watu wanapopatiwa matibabu mapema ndiyo virusi vinapoangamizwa mapema katika mwili na wakati mwingine hawaambukizi watu wengine.
Jarida la afya The New England mwezi uliopita lilichapisha matokeo ya utafiti wa chuo kikuu cha Harvard kikishirikiana na taasisi ya ukimwi ya ushirikiano kati ya Botswana na Harvard. Botswana ni nchi ya tatu katika zilizo juu kwa maambukizi, ambapo mmoja kati ya watu wanne wenye umri wa miaka 15 hadi 49 ameathirika.
We haven't won the war as yet. If you look at
Bado hatujashinda vita. Kama ukiangalia kizazi cha wasichana na wanawake vijana, maambukizi 40 kwa wiki yako juu sana.
Kwa waathirika kama Moilwa ambao walizaliwa kabla ya kinga ya kuzuia maambukizi ya mama kwa watoto, maendeleo ya Botswana katika vita dhidi ya ukimwi yanatoa matumaini ya afya njema kwa watoto siku za mbele. Botswana inalenga kuwa na asilimia 95 ya waathirika wa virusi kujitambua.
I'm not in a relationship.
Siko katika mahusiano, lakini Mungu atanibariki na nitakuwa na familia.
Botswana inalenga kuwa na asilimia 95 ya waathirika wa virusi kujitambua, waingie kwenye matibabu na kufanikiwa kuangamiza virusi mwaka ujao. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, uwe na usiku mwema.